Unaanza kusikiliza zaidi ya Mjuavyo Capital Radio. Leo tunamfahamu zaidi Boniface Ngumije ambaye ni mwandishi wa vitabu lakini mhamasishaji pia wa masuala ya wanawake na watoto.
Yeah.
Na mezani ninacho kitabu ambacho amekiandika hivi karibuni kinaitwa Ombaomba Aliyeuza Wanaye. Kama umeshatembelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii unaweza kuona kitabu hiki kikiwa kinafanya vizuri sana. Na kina page ngapi hiki kitabu? Kina page ngapi hiki? 270 na 281, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho ukisoma ukikimaliza naamini kuna vitu ambavyo utakuwa umevipata, na ni riwaya, mnaita riwaya?
Yeah, riwaya.
Riwaya. Unaweza ukamfollow kwenye Instagram kufahamu zaidi kuhusiana na Boniface Ngumije kwa kuandika
Simulizi Kali Africa.
Simulizi Kali Afrika.
Yeah.
Unaweza ukaandika sasa hivi kwenye Instagram Simulizi Kali Afrika kuweza kuona kitabu hiki na vingine mbalimbali ambavyo wanaandika ama vinavyopatikana kwake Boniface Ngumije. Tunapata break fupi baada ya kusikiliza historia yake kidogo. Ni historia yenye kusisimua, maanake wakati anasimulia, alafu sasa mbaya zaidi inasimuliwa na mwandishi, kwa hiyo anajua kupangilia. Mimi anafanya kazi yangu inakuwa nyepesi.
Yeah.
Sihitaji kuuliza maswali mengi, maana nikimuuliza moja anajibu 1000. Kwa hiyo inakuwa na mimi amenirahisishia kazi. 0676929238. Sasa tuache kuzungumzia Yanga, tuache kuzungumzia good music ambayo tulikuwa nayo, tumzungumzie Boniface Ngumije pamoja na masuala yake ya uandishi wa vitabu. Ndiye ambaye tunapiga naye story leo kwenye Zaidi ya Mjuavyo Capital Radio. Mimi ni Sarah Kipingu.
Capital Radio.
Put that on my life, everything I love, never crossed no line. It was all because I dedicate my.
Lakini kitabu ambacho kinafanya vizuri cha kwake sasa hivi ni Ombaomba Aliyeuza Wanaye. Anatuambia kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapo. Umesikiliza historia nzuri kabisa ya kwake Boniface, namna ambavyo ametoka huko alikotoka mpaka hapa ambapo amefika. Unayaona vipi mafanikio sasa kwa upande wa uandishi kwa kuanzia kwenye hivi vitabu vile ambavyo umeandika?
Kwa hivi vitabu naona napiga hatua. Kila kitabu naona kuna hatua ambayo napiga. Kitabu cha kwanza nitoa kopi chache. Nakumbuka nitoa kopi 500. Lakini hiki nimepiga hatua mpaka nimetoa kopi 1000, na kutokana na uhitaji pengine naweza nikaendelea kuchapisha. Na kwa sasa tumeungana na wenzangu tunachapisha si wenyewe. Yeah, kwa hiyo naona mafanikio makubwa huko mbele. Na naweza kusema kwa sasa tunaliteka saizi soko. Tunaenda kuleta mapinduzi sokoni. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja nahisi tutakuwa mbali sana.
Sawa.
Yeah.
Ulizungumzia sasa kuhusiana na swala la wanaharakati wa masuala ya wanawake na watoto.
Yeah.
Hii ikoje na unafanyaje?
Hii hapa of course nimekuwa nikipita kwa makundi tofauti tofauti ya wanawake na sometimes siendi, kwa mfano nilivyoandika hiki kitabu pia nimepita kwa makundi ya wanaume lakini ambao wana uhitaji fulani. Nikizungumzia kwenye hayo ya wanawake, nakutana na wanawake nakuwa nawapa moyo kutokana na passion walizonazo. Na popote ambapo nimekuwa nikipita kuna vitu nimekuwa nafundisha viwili tu vikubwa, lakini nawatafuta wanawake walipo, wapi naweza wamejiorganize, wanaweza kuorganize pengine nikawapata nikazungumza nao, nafundisha vitu viwili vikubwa ambavyo naweza nikavitaja kwa ufupi. Vitu viwili ambavyo nimekuwa nikivifundisha, nikafundisha wanawake na vijana ambao nakutana nao nimekuwa nikiwaambia kwamba katika safari ya ndoto lazima mtu yoyote ambaye anapigania ndoto zake awe na vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza kabisa lazima awe na maandalizi. Na maandalizi ambayo nazungumzia sio kununua silaha pengine, ni maandalizi ya kiakili na kiimani. Lazima kwanza uweke kile ambacho unakiwaza kwenye akili yako kwamba sasa naenda kupigania ndoto zangu. Ni ndoto gani? Hizi ndoto zinaweza zikanifikisha kwenda kuhitaji kuwa. Na imani yako ikupe hicho kitu. Na katika hilo mimi huwa naamini kwamba mtu yote mwenye ndoto anaishi mara mbili. Kwanza anaishi usingizini wakati anaota, alafu anakuja anaishi maisha yale aliyoyaota. Kwa hiyo nimekuwa nikiwafundisha watu hicho cha kwanza. Cha pili, watu wanatakiwa watambue, hasa wanawake, pamoja na kutambua nguvu yao, wanatakiwa watambue kwamba safari ya kupigania ndoto inachukua muda mrefu kukamilika. Sio safari ya kuanza mara moja tu unaianza na kuimaliza. Ni safari inayochukua muda mrefu. Kuna watu kweli inachukua siku, Wengine miezi, lakini watu wengi nachukua miaka. Nachukua miaka miwili hadi 10. Mandela alikaa miaka 27 gerezani kabla ya kuja kuwa rais. Mimi nakumbuka nilianza kupigania ndoto zangu na miaka 19. Sasa na miaka 25 ndo nimeanza kuona mwanga. Yeah, kwa vitu viwili vikubwa hivyo nilikuwa nikifundisha. Kuwa na maandalizi na pia kutambua kwamba safari ya kupigania ndoto zako inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa nikiwafuata watu kwenye sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Okay. Boniface Ngumije ndiye ambaye tunazungumza naye leo, ni mwandishi. Tumegundua kwamba Boniface ni mwandishi wa riwaya, sawa, lakini Boniface pia ni
Mhamasishaji.
mwanaharakati ama mhamasishaji wa masuala ya wanawake na watoto.
Yeah.
Tumegundua kwamba Boniface ni mcheza mpira.
Yeah.
Alipokuwa anakuwa alikuwa mchezaji mpira mzuri sana. Ndoto yake ilikatika baada ya kuvunjika mguu, na inawezekana Mungu aliuvunja ule mguu ili uweze kuishi katika maeneo ambayo amekupangia yeye. Nini kingine ambacho wasikilizaji hawajakifahamu kuhusiana na Boniface?
Boniface pia ni mwanamuziki, mwandishi wa muziki, lakini pia ni mwandishi wa miswada mbalimbali.
Okay.
Yeah, nikizungumzia muziki, of course kabla ya kutoka kwenye mambo ya uandishi, wakati sasa nasubiri nije nipate pengine pa kuja kushika na mimi kipaji changu cha uandishi kuonekana, nilikuwa nafanya muziki. Na nilifanya wimbo na Belle 9, ulikuwa unaitwa Mama wa Afrika, Mama Afrika.
Naitwaje?
Yeah, ulikuwa unahamasisha kuhusu wanawake na watoto. Ni wimbo ambao Mama Salma Kikwete kipindi fulani tulimpelekea ili autumie kwenye kampeni zake kipindi wapo kwenye uongozi. Kuhusu miswada naandika script ya miswada mbalimbali ya movie na nini, lakini pia naandika muziki kwa waandishi wachanga, hasa wachanga ndio nimekuwa nikiwasaidia sometimes kuandika.
Okay, kwa ni mwandishi pia.
Yeah.
Boniface ni mwandishi wa vitabu, mwandishi wa muziki, ni mwanamuziki, mhamasishaji wa masuala ya wanawake na watoto, lakini ni mchezaji mpira ambaye baadaye inawezekana akaja akatuambia kwamba atakuwa kocha huko mbeleni. Huwezi jua. Tuna dakika 10 ambazo zimesalia na mengi ya kuzungumza na Boniface, lakini nikupe nafasi wewe pia uzungumze naye. Huyu anasema nampongeza sana Boniface kwa changamoto alizopitia hapo mpaka kufika hapo alipo. Naitwa Masu kutoka Mpwapwa. Huyu anasema da, hicho kitabu aliwaza nini mpaka akatunga? Walipata shida sana wakiwa wadogo, au kipaji chake tu alizaliwa nacho, au amemchukua mama maana aliwazaa yeye bado mdogo na yeye ndio amemchukua, maana umri unaonekana bado mdogo sana. Meseji yako sijaielewa vizuri sana. Huyu anasema dada Sara, katika usomaji wa vitabu tupo nyuma sana. Nchi ambazo zinaongoza ni China, India na kwa Afrika ni Afrika ya Kusini. Tufanye nini ili tuweze kuwa wasomaji wazuri? Anaitwa Dustin Christopher wa Mchikichini.
Yeah, kuhusu tufanye nini ili tuweze kuwa wasomaji wazuri? Binafsi maoni yangu ni kwamba watu wanatakiwa watambue juu ya muda tulionao. Unajua muda unaenda kasi na dunia iko katika mabadiliko. Kipindi ambacho tulichopo ni kipindi cha kujielimisha. Ili uweze kupiga hatua kufika sehemu fulani lazima uwe na taarifa, uwe na utaratibu wa kupata taarifa na kujielimisha. Sasa elimu tunaitoa wapi? Ni kwenye vitabu, maandiko mbalimbali. Kwa hiyo watu watambue, cha kwanza kabisa ili tuweze kuwa wasomaji vizuri, watu watambue juu ya muda, mabadiliko ya muda na nini ambacho kinatakiwa katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Tutakuwa wasomaji wazuri.
Na mimi naweza nikakuongezea hapo Dustin Christopher, ukitaka kusoma vitabu watu wengi wengine hawawezi, hawana hobi kabisa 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 yani, lakini kuna wengine muda anakwambia ni changamoto.
Yeah. Yeah. Mm.
Kama una hobi na hauna muda pia na haupendi, hebu anza kujifunza kwa siku. Anza tu kwa kusoma page moja moja tu.
Yeah, sure. Yeah.
Jiambie kwamba asubuhi kabla ya kufanya chochote nataka nisome page moja, ama usiku kabla ya kulala nataka nisome page moja, ama mchana, jiwekee muda mchana wakati wa lunch time nitatumia dakika 30 kwenye chakula, dakika 30 kwenye kusoma kitabu.
Mm. Yeah. Peji moja. Mm. Yeah.
Hilo haliwezekani. Weekend, Jumamosi na Jumapili, hata kama naenda kazini, hatuendi siku nzima.
Mm. Yeah.
Ule muda ambao nitaupata nitasoma page 2, nitasoma page moja, my friend. Ndani ya mwezi mmoja unaweza ukajikuta umesoma kitabu kimoja umekimaliza, alafu pale sasa ndio utaanza kupata utaalam na kupenda taratibu kusoma vitabu.
Yeah, ni kweli kabisa. Mm. Kusoma vitabu.
Kwa wale ambao tunatumia madaladala, unaweza ukaacha kusinzia, ukaacha kuchati kwenye daladala kama umepata siti, ule muda ambao unakuwa kwenye gari ukawa ni muda wako wa kusoma kitabu.
Yeah. Mm.
Itakujenga na itakubadilisha.
Yeah.
Huyu anasema kwa kweli huyo kaka ana bidii sana, bila shaka atafika mbali. Nimeona kazi zako hapa, upo vizuri, big up, big up tu. Anasema tatizo watu wavivu kusoma vitabu, sijui kwa nini.
Asante sana.
Ni hayo tu. Anasema nimsome kama Saumu Mrutu Simba Damu kutoka kule Moshi. Anaitwa Marisian Matayo wa Arusha aka mtengeneza hereni za Nyaka Tanzania. Anasema anatoa kongole kwa kaka hapo studio, maana mahali umetoka ni sawa na sisimizi kumbeba tembo. Huyu anaitwa Fadhili Robert Mkemwa kutoka Mafinga kaka. Anasema hapo habari zenu hapo studio, nadhani wote muwazima. Swali lake ni kwamba hicho kitabu kinauzwa shilingi ngapi na kinapatikana maeneo yapi? Wapi kinapatikana, shilingi ngapi, utawasiliana nao.
Kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na kitabu kinapatikana mikoani, kiko Mwanza. Lakini mikoa mingine tumekuwa tukiwasiliana na wasomaji. Msomaji anachukua mawasiliano yetu. Namba zangu ni 0653 500 397. 0653 500 397.
Huyu anasema dada Sara, usomaji wa vitabu tayari nimekwisha kuisoma. Judith Ispara Malisa kutoka Moshi Rushimbwe anasema kongore kwa hiyo mwandishi wa kitabu Boniface, Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia kazi ya mikono yake, amvushe kila hatua anayozidi kupiga, tuko pamoja. Deo Mtulo wa Moshi TPC Kijiweni anasema tunapata vizuri sana. Yeye anaishi Manyara Babati, vitabu tunapataje? Anasema na vinauzwaje? Anasema dada Sara, mtawasiliana naye, nitamwambia arudie tena kutoa namba yake ya simu. Dada Sara anasema yeye ana tatizo la kusoma vitabu, kila akishika tu ukurasa mmoja anasinzia, afanyeje? Anapenda kusoma. Anaitwa Baraka. Utawasiliana na Boniface pia atakupa maarifa zaidi. Wewe sasa naomba kumuuliza Moshi vimefika na kama vimefika napata wapi? Anaitwa Ima Malima, yupo Kimashuku wilaya Hai.
Yeah, Moshi kama nilivyosema, mikoa mingine hatujafika, tuna changamoto. Kwa hiyo nitatoa namba yangu. Dada amesema hapa, labda nihitaje.
Nitakupa nafasi tutakapokuwa tunamaliza.
Utanipa nafasi ya
Habari za mchana dada Sara, anaitwa Hilton wa Kigwe Dodoma. Anasema nimesikia vizuri, wa jamaa yupo vizuri. Anasema nataka nimuulize hivi anahamasisha vipi watu wapende kitabu hicho au simulizi? Ameshazungumza hapa. Majuto Maduje yupo Mpwapwa, yeye anasema ana swali. Kwa mfano yeye akiwa anataka hicho kitabu atakipataje? Atatoa namba za simu hapa. Matikiti Mohamed wa Karanga, Moshi, Tanzania, zaidi ya mjuavyo, anasema ninahabarika na kuelimika na Sara Kipingu, asante. Dasara katika usomaji, asante. Wewe ningependa kumuuliza je, anawezaje kuwasaidia vijana ambao wana ndoto kama zile za Philbert Shayo toka Moshi? Ndoto zipi sasa Philbert ndo hujazisema? Huyu anasema angependa kumuuliza Boniface, je, anasema inakuchukua muda gani kuandika kitabu mpaka kitufikie sokoni? Hajasema anaitwa nani.
Okay. Nafikiri nishajibu. Inachukua hadi miezi 3 au 4 kuandika kitabu ya.
Okay. Nampongeza sana huyo kaka, amenigusa sana, inatia uchungu lakini inafundisha sana. Nimejifunza kitu. Suzi Puka wa Urushimbwe anasema kweli nimeamini kila kitu kina changamoto zake. Mungu akutangulie katika kazi zako na pia azidi kukupa maisha marefu na yenye mafanikio tele. Nani nataka kumshukuru kwa haraka ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa wewe kuwa hapa leo?
Mtu ambaye naweza nikamshukuru kwa haraka ni mama yangu mzazi. Amekuwa nyuma yangu kwa muda mrefu na mpaka sasa yuko nyuma yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namshukuru kwa dhati. Mama, nakupenda na endelea kunisupport.
Neno kwa vijana wanaokusikiliza Boniface.
Neno kwa vijana, vijana wajitambue. Vijana watambue kwamba wana kitu cha wanatakiwa waweke tofauti katika maisha. Hicho ni kitu kikubwa ambacho wanatakiwa wakitambue, kwamba wanatakiwa waje waache alama. Tunaishi kwa makusudi. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo vijana wanatakiwa vitambue, na mtu akishatambua hivyo lazima aanze kupigania ndoto zake.
Nimefurahi kukaa na wewe leo hapa. Kwa kumalizia tu, unaweza ukaacha namba yako ya simu wa Tanzania waweze kuwasiliana nayo.
Ya, kwa mtu yote anayetaka kuwasiliana na mimi atanipata katika mawasiliano ya 0653 500 397. 0653 500 397.
Shukrani kwa kufika leo na kutakia kila la heri katika kazi zako.
Asante sana. Kila la heri pia.
Msikilizaji, mimi nakushukuru kwa sababu umesikiliza Zaidi ya Umjuavyo leo. Naitwa Sara Kipingu. Hii ni Capital Radio. Jumamosi kama nyingine kama leo tukutane hapa kwa good music, lakini na elimu nzuri kabisa katika Zaidi ya Umjuavyo. Nikutakia weekend njema, take a very good care of yourself. Alafu tukutane Jumatatu 3 kamili za asubuhi mpaka 7 kamili za mchana kwenye Leta Raha Capital Radio. Lava lava habibi baba.
Spice Music. Martin.
Una rangi ya chotara, manga manga.